Lakini huyu simwambii chochote, kama ilikuwa atoroke, kama ilikuwa aende wapi hatujui, hawajatueleza huku, lakini aliamua kumwacha kwa siri. Kwa hiyo migogoro mingine au kuna hali nyingine au unapoona kwamba jambo fulani linaweza likamtokea mwenzangu, anaweza kuwa mume wako, mke wako, mtoto wako, rafiki yako au mzazi wako, kinaweza kikatokea ukakijua, na nikimwambia kitaleta shida, nikiwaambia wengine italeta shida. Bora mwambie Mungu akupe kifua, nyamaza. Kwa hiyo hiyo ni hali moja ambayo unamvisha mwenzako vazi la thamani na heshima kwenye jamii, anaonekana vizuri, japokuwa ulijua hii kitu inaweza kuleta shida. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo, ukimya. Sio kila kitu mpaka tulipuke lipuke, mpaka tupige panda, mpaka tu hii. Hapana. Yusufu aliazimia kumwacha kwa siri ili asimwaibishe. Alimvisha vazi la heshima, vazi la thamani. Aliugulia ugulia mwenyewe, inawezekana Mungu tu alikuwa anamsaidia. Baadaye Mungu akamtuma malaika kuja kuongea naye, na tunaona yaliyotokea yalivyokuwa. Kwa hiyo sio kila kitu tupige makelele, sio kila kitu tuseme. Kuna vingine vinaisha kimya kimya, yaani unayejua unakuwa ni wewe na Mungu. Hata uliyemvisha hajui kama ni wewe ulimvalisha. Ataona tu mambo yanakuwa mazuri, anaheshimika mjini, anaheshimika mtaani, hajui kama aliyesababisha ni afande Anyotike, hajui kama aliyesababisha dada Walburga. Lakini yani huko ndo maana tunataka tuombeane sana na tupendane tu, tuombeane na tupendane, kwa sababu kuna vitu vinaisha kimya kimya, haujui kwa nini. Kwa nini siku hizi nimekuwa hivi? Mbona nimekuwa na kibali sana? Mbona unafikiri ni wewe? Mungu alimtumia mtu huko ambaye humjui, na saa nyingine unamjua lakini hajakwambia, ni siri yake yeye na Mungu. Unaheshimika. Kuna wengine huko makazini wameacha mavazi ya heshima na thamani, wale waliowaachia wako vizuri, wanaheshimika. Na wewe uliyelifanya hilo ukamvika mwenzako, Mungu hawezi kukuacha, hawezi hata siku moja, hawezi kukuacha. Twende kwenye pointi ya pili, hekima yako. Hekima yako. Tutaangalia Yohana 8 mstari wa 4, kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 11. Ni ile habari ya Yesu na yule mama ambaye, yule mwanamke ambaye walimkamata uzinzi. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati ya Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii. Nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Walikuwa wamemzunguka yeye, yuko katikati, wanasubiria tu Yesu aseme jambo wamtwange. Kwa hiyo waliondoka wote, wakamwacha mwanamke na Yesu katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia mwanamke, Wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna. Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Enenda zako, wala usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Yesu ni Mungu Mwana. Alikuwa na sababu ya kufanya chochote kwa yule mwanamke, na alikuwa na sababu ya kusema chochote likatekelezeka. Lakini hekima ya Yesu ilimfanya yule mwanamke asipatwe na aibu, na pia ilimpa nafasi ya Yesu kumwambia yule mwanamke habari njema kwamba usitende dhambi tena. Hekima ya Yesu ilimfanya yule mwanamke kwanza asipate aibu kwa wale watu. Maana kama kuna mtu alibahatika kuona movie za hii, yani wanapigwa mawe, wanasongololewa masinki, wanaangushwa huku na huko, ni kuzomewa, yani mpaka ni aibu, hata nguo alizovaa mpaka zitachanika, zitadondoka huko, anapigwa kweli kweli, yani mpaka amekufa. Ni aibu ya kutosha imempata huyo mtu. Kwa hiyo Yesu akahakikisha yule mtu kwanza hapati aibu kwa wale watu, alafu baadaye akapata naye muda wakiwa wawili. Hatujui, maana kuna vitu ambavyo Biblia ilichukua vinawakilisha ujumbe mmoja mkubwa sana. Hatujui kwa kuna maongezi gani mengi mengi labda waliongea, alimuuliza na hili na lile na nini, baadaye akaishia kumwambia usitende dhambi tena. Pamoja na yote, maana Mafarisayo walikuwa wana mengi, ni sawa, ni sheria ya Musa, maana Yesu aliishi Agano la Kale Jipya. Mchungaji anapenda kusema Agano la Kale Jipya. Yaani huko Agano la Kale kuna mambo ambayo kuna vitu aliviona, aliishi, anavijua, baadaye alivyoanzisha Agano Jipya. Kwa kuna vitu ambavyo vingine viliendelea endelea huko kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo alipokuwa anasema Torati ya Musa ilikuwa inasema hivi, alikuwa anajua kabisa anatakiwa apigwe mawe. Lakini nafanyaje sasa? Nafanyaje kumsaidia huyu mtu? Kwa sababu hii nafsi haitakiwi kufa na dhambi. Naisaidiaje? Na hawa watu wanachokisema ni kweli, wanahitaji kweli apigwe. Nafanyaje? Naona ufahamu ukamjia, waambie asiye na dhambi amrushie jiwe. Wakijiangalia kila mmoja anayo, na wengine wapo pengine yaani ni wazinzi, ni kwamba hawajakamatwa tu. Ni wazinzi wa kuua mtu, ni kwamba hawajakamatwa, lakini wangekamatwa wao ni walimu kuliko hata yule mwanamke. Ni vile wamemshika yule mwanamke, sasa wanataka ndo wanamleta wanamshtaki kwa Yesu na nini. Kwa hiyo ikamjia hekima fulani, waambie asiye na dhambi amrushie jiwe. Na walikuwa wanajua kwamba Yesu anafahamu, Yesu anamfahamu mtu mpaka moyoni. Tukidanganya hapa tunaweza tukaumbuliwa. Kwa hiyo wakaangaliana, wakaona ngoja tu tujisalimishe, kwa sababu tunazo za kwetu, ni vile tu hatujaonwa. Wakaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mpaka wakabaki wawili, Yesu na yule mwanamke. Lakini ukiangalia sasa tulivyo hivyo, umemkuta mtu kama hawa Mafarisayo walivyomleta huyu mwanamke kwa Yesu. Sasa hivi jamii ya sasa hivi, umemkuta mtu amefanya kosa, anaweza akawa ni rafiki yako, mwanafunzi mwenzako, mshirika mwenzako kanisani. Ninapofundisha hivi simaanishi kwamba sasa ndo tukafanye makosa, hapana. Naongelea namna tunavyoweza kuvishana mavazi ya thamani na heshima.
Ili kurudisha ile heshima ambayo Mungu alitupa, ili kurudisha heshima ambayo Mungu alimpa mwanadamu. Ukakuta mtu anasemwa huko na ni kweli kitu kinachosemwa, kama huyu mwanamke. Walio wengi tutaendelea kusaidia kuanza kuvua vizuri sasa na wale Mafarisayo, kusaidia vizuri sasa, ehe, na mimi nalijua na hili, ehe, huyu anayesema naye anayo ya kwake, hayajaonekana tu, na mimi na hili nalijua. Yani utavua huyu anashika hiki, wewe unashika hiki, yule anasema hili unatupia hili, na wewe unashika hiki, unamnyambua, unamvua yule mtu. Ujue hapo unasaidiana na shetani. Sababu kazi ya shetani ni kumvua mtu vazi la heshima na kumvisha aibu. Ndio kazi ya shetani. Kwa hiyo watu wanakwambia ni hivi, ni hivi, amefanya hivi. Kweli amefanya. Hata Yesu hakukataa wala hakumtetea kwamba hajafanya. Amefanya sawa kabisa. Ufanyeje? Ukapige panda, utafute namna ya kumvisha yule mtu heshima mbele za watu, ili baadaye mkibaki wawili umsaidie. Yesu alifanya kama baba yake. Baada ya mwanadamu kukosa, akapewa adhabu, akavishwa vazi la ngozi. Yesu alimvisha yule mwanamke vazi la heshima. Hakutaka kuongea chochote, japokuwa ni kweli alifanya makosa. Maana yule mtu angepigwa akafa na uzinzi wake na wala asingefika mbinguni. Sisi vipi? Tukikuta mtu maana unajua ukikuta fulani anaongea jambo kuhusu labda Mama Masalu au kuhusu labda Afande au yoyote yule, kuna haya mawili. Hilo jambo linaweza likawa la uongo au la kweli. Ikiwa la uongo ni rahisi sana, kama unajua utasema hakuna, sio hivyo, haiwezekani bwana, Venus hayuko hivyo, namjua, sio kweli. Ikiwa la uongo ni rahisi sana, nitamtetea dada yangu 10%. Dada Walburga mnamsingizia? Hapana. Yaani hiyo nitakataa mpaka kesho kutwa, hata mnifanyeje. Sasa ukakuta la kweli, kama ilivyotokea kwa Bikira Maria, kama ilivyotokea kwa yule mwanamke. Kweli kabisa kitu kinasemwa kuhusiana na mtu fulani, na inawezekana hata uliposikia hiyo kitu kinasemwa ni kweli, ni kweli kuhusiana na huyo mtu. Tunafanyaje? Tuvishane mavazi ya thamani na heshima ili kurudishiana heshima. Lakini ukumbuke unapofanya hivyo, panga siku, panga mkakati, panga namna ya kwenda sasa kumsaidia yule mtu binafsi. Lakini wakati unamsaidia, hujamjeruhi huko, hujavuruga huko, hujafanya vitu ambavyo vinamweka uchi huko. Tengeneza, msaidie kule, alafu baadaye kaa naye sasa. Yaani naamini kama Mariamu na Yusufu walikuja kukaa baadaye. Baada sasa ya yule malaika kuja kuongea na Yusufu, naona Yusufu ndo alirudi sasa, he, mwenzangu kumbe ni hivi na hivi. Mimi nilikuwa na mpango 1 2 3. Ulikuwa unataka kuniacha? He, ilikuwa ni hivi na hivi, ndo wakaelezana sasa baadaye. Vipi ukikuta mama mchungaji anavuliwa nguo mjini huku kijijini, unafanyaje? Mchungaji ukimkuta mzee wa kanisa, unakuta mchungaji Masalu, unafanyaje? Unasaidia au utamvisha vazi la heshima kuficha aibu yake, baadaye uje umsaidie? Au wewe ndio usaidia ndo wa kwanza? Yaani sasa ngojeni, namjua vizuri, kwanza ninasali pale, namfahamu fulani pale, ni mkorofi, ni mjeuri, subirini niwaambie vizuri, imesaidia nini, imemfanya nini.
Mungu hayuko hivyo. Yaani kama kuna watu walikuwa ni wa kukanyagiwa chini, alikuwa ni Adam na Hawa. Aliwavika, alipomaliza kuwavika, akaanza mpango kakati wa kutafuta namna ya ukombozi wa mwanadamu. Ndio maana tuko hapa leo. Lakini alihakikisha anawastiri, aliwafunika, aliwafichia aibu yao. Akaanza mpango kakati. Akaanza anaibua huyu anakuja, akatokea Nuhu, akatokea Ibrahimu, akatokea Musa, baadaye mpaka akatokea Yesu, mpaka leo tuko hapa. Lakini ilikuwa ni afanye tu hivi ngi, kanyaga kanyaga, tupa huko. Sijui kama angefanyaje, labda angetengeneza kitu kingine, hatujui. Tufuate mfano wa Mungu. Tufuate mfano wa Mungu. Hakuna mwenye hasira na dhambi kama Mungu. Hayupo mwenye hasira na dhambi kama Yesu. Lakini Yesu alistiri. Alivyokuwa amestiri ile, sio kwamba alikuwa anafurahia kile kitendo cha yule mwanamke. Narudi kwenye pointi ya mwalimu wetu wa Sunday School. Alichukia dhambi, hakumchukia yule mtu. Alichukia kile kitendo cha uzinifu. Yule mtu alikuwa anampenda. Kwa alihakikisha anapata namna ya kusawazisha, kumfanya yule mtu awe sawa na Mungu, kurudisha mahusiano yake na Mungu. Yaani leo tunakanyagana humu makanisani, ni huyu kamkanyaga huyu, huyu kamfinya huyu, huyu yani tunakanyagana kanyagana, tunatoana toana damu, tunakanyagana, tunakanyagana. Lakini Mungu hayuko hivyo. Tumeona mfano kwa Mungu Baba, tumeona mfano kwa Mungu Mwana. Mungu hayuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuvishane mavazi ya heshima na thamani. Tuvishane mavazi. Yaani nisikubali mimi kumsikia, nipite mjini nisikie watu wanamsema Edu vibaya. Nisikubali. Nisikubali nipite nimkute mtu anamsema Doto. Nisikubali. Iwe ni kweli, iwe ni uongo. Baada ya hapo, kama ni kweli, nitafute njia zangu za kusaidiana na ndugu yangu. Yaani hapo kweli tutakuwa tumemuini shetani. Tukifanya hivyo tumemuini shetani, nakwambia. Japokuwa akatagi tamaa, unasema kama kuna mtu wa kujifunza kutokata tamaa ni shetani. Tumemuini. Otherwise tutakanyagana humu ndani. Tutaishia kukanyagana mbinguni hatuendi. Yaani Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Hata mimi Mungu anisaidie. Napenda kujifunza kila itwapo leo. Kila itwapo leo. Kwa hiyo katika hili, hebu basi uwakilishe kazi aliyoifanya Mungu, sio shetani. Maana shetani alimvua mwanadamu, Mungu akamvisha. Hakikisha unafanya ile kazi ambayo Mungu aliifanya. Mungu alimvisha mwanadamu vazi la thamani na heshima. Usifanye kazi ya shetani kuwavua watu mavazi ya heshima na kuwavikisha ya aibu. Usifanye. Ni mbaya. Yaani tutakuwa tunapiga mark time huku ndani. Hakuna kitu tunafanya. Mfanye mwenzako aheshimike. Na ukifanya hivyo Mungu anakuheshimu. Pointi ya tatu tunamaliza sasa. Pointi ya tatu ni vitendo vyako. Vitendo vyako. Tutasoma Samueli wa kwanza kuanzia mstari wa Samueli wa kwanza sura ya 25 kuanzia mstari wa 23. 23 tutasoma mpaka 28. Ndipo sura ya 25 mstari kuanzia wa 23. Nitasoma. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda. Kushuka juu ya punda wake. Akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka chini. Akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu Tafadhali.